Semaji, habari yako?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Vipi wiki imeanzaje kwako? Hali ya hewa wiki kiujumla, tulivyomaliza na kuanza wiki kuelekea katika wiki ambayo tunakwenda. Baada ya hapo tutakuja masuala mengine ya msingi.
Wiki na imekwenda vizuri ama imeanza vizuri, na ukizingatia wiki tulimaliza kwa ushindi wa mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo automatic weekend sisi tukawa tunaogelea ogelea tu kwenye wimbi la raha, na hiyo imepelekea tumeanza wiki vizuri vile vile kwa sababu tuko sawa sawa, tunaongoza ligi kuu ya NBC, tuna alama 3 kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo kila kitu kiko upande wetu, kwa hiyo tuna furaha mwanzo mwisho. Ligi ya wanawake Simba Queens tunaongoza, na Simba Queens tuna mechi za kuamua ubingwa hapa zinakuja. Tuna mechi na JKT, tuna mechi na Bunda Queens, tuna mechi na Alliance. Kwa hiyo mechi zote hizo nikiziangalia ndani ya Disemba hii naiona ni mechi za kuamua hatima yetu kwa upande. Kwa hiyo furaha ni nyingi mno, furaha ni nyingi sana.
Sawa. Turudi hapa semaji. Pengine maswali yameshaanza kuwa mengi, watu wanatamani kufahamu sasa kikosi kinaondoka lini kwenda kucheza mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho barani Afrika ugenini Algeria. Taondoka na wachezaji wangapi kama taarifa imeshafika kwako na taarifa zote ambazo zinahusiana na safari hii ya kwenda Algeria?
Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba kikosi chetu kinataraji kuondoka Tanzania kwenda Algeria kushiriki ama kucheza mchezo wetu wa pili wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 12, na tayari msafara wa kwanza umeshatangulia Algeria kwenda kuweka mipango sawasawa. Hapa nikimzungumzia mratibu wa timu, mratibu wa Simba kwa maana ya Abbas Ali Suleiman ameshawasili Algeria kwa ajili ya kwenda kuweka mipango yote sawasawa. Na sisi tutaondoka siku ya tarehe 4 alfajiri na tutapitia Uturuki, baada hapo safari mpaka Algeria, na tukitoka Algeria moja kwa moja tunaunganisha kwenda Constantine. Ni mwendo wa masaa 5 mpaka 6 kwa usafiri wa basi, na mwendo wa lisali 1 mpaka dakika 55 kwa usafiri wa ndege. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa rasmi ya safari. Wanasimba watuombe, tunakwenda kwenye mapambano. Orodha kamili ya wachezaji wanaosafiri kwenda kwenye mchezo huo tutawajulisha muda si mrefu, lakini niseme tu kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa kuhakikisha kwamba mnyama anafanya vizuri katika mchezo huo, kujiwekea mazingira mazuri ya mchezo wetu wa tarehe 15 ambao utapigwa hapa Dar es Salaam.
Nataka kuniambia safari hii moja tu kufika Constantine ndege tatu.
Ni parefu, ni mbali kidogo. Safari ya kwanza inaanzia hapa mpaka Uturuki, Istanbul, Ulaya hiyo. Tukitoka hapo tunaunganisha kwenda mpaka Algiers ambao ndio makao makuu ya Algeria. Tunatoka Algiers kwenda Constantine, yani kama Dodoma fulani hivi kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huko ndiko ambako mchezo wetu utachezwa. Na taarifa ambazo tumezipata mpaka sasa ni kwamba kuna baridi kali vibaya mno. Baridi linapiga baba asubuhi mpaka asubuhi. Yani kwa watu wenye afya ya wasiwasi lazima utapata tabu tabu kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ndio safari yetu kwa ujumla kuelekea huko, na maandalizi yanaendelea vizuri. Tangu tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Bravos, kikosi kikaingia katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi kuelekea mchezo wetu huu dhidi ya Constantine.
Taarifa kutoka kwenye jopo la madaktari, labda kuna mchezaji anaweza kukosekana kwa sababu ya majeraha au sababu hiyo, tukiondoa zile sababu za kiufundi.
Mchezaji ambaye mpaka sasa bado anaendelea kupatiwa matibabu ni Yusuf Kagoma, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri. Na jambo la kushukuru zaidi, mchezo wetu wa Bravos hakuna mchezaji ambaye alipata hitilafu ya kiafya. Hii ni kusema kwamba wachezaji wetu wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Constantine. Mchezaji ambaye atakosekana ni kutokana na matakwa ya kiufundi ya Fadlu Davids.
Pengine usiingie zaidi kwenye eneo la kiufundi kwa sababu kuna wataalamu wa eneo hilo. Mara ya mwisho tumecheza pale Algeria, hatukuwa na matokeo mazuri, lakini imepita kipindi kirefu, timu yetu imeimarika, tumefanya vizuri katika hii michuano ya CAF. Wewe kwa unavyoitazama, wapinzani wameshinda mechi ya kwanza, sisi tumeshinda mechi ya kwanza. Unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani huu mchezo ambao tutaenda kucheza ugenini, na malengo ya timu ni yapi kwenye huo mchezo?
Tunakwenda kutafuta kinara wa kundi letu, either Constantine ama sisi, kwa sababu wao wana alama 3 na sisi tuna alama 3. Japo yeye alishinda ugenini kule Tunisia, lakini matokeo ya tarehe 8 ndiyo yataamua nani akae kwenye kilele cha msimamo wa kundi letu, kundi B. Sisi Simba Sports Club tunakwenda Algeria kwenda kucheza na Constantine tukiwa na akili mbili. Akili ya kwanza ni kupata ushindi katika mchezo huo, lakini tunafahamu ugumu wa mchezo huo. Second option ni kupata walau sare katika mchezo huo. Tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo hayo ili yatupe nguvu na morali kuelekea mchezo wetu wa tatu dhidi ya Sfaxien. Hatuko tayari kuona tunapoteza mchezo dhidi ya Constantine. Tunafanya maandalizi yote ya kiufundi ya kwenda kushambulia na kuzuia ili mradi tutimize malengo yetu. Haitakuwa nyepesi. Ukiona kwenye mpira wa Afrika timu inashinda ugenini, maana yake ni kwamba imejidhatiti vilivyo. Constantine kushinda Tunisia haikuja bahati mbaya, ni kutokana na ubora waliokuwa nao. Kwa hiyo inaongeza ugumu katika mchezo, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ambayo tunazungumzia hapa ni matokeo aidha ya ushindi ama ya sare. Na kwa maandalizi ambayo tunafanya, inawezekana kabisa kupata aidha ushindi ama kupata sare.
Semaji, tumalizie. Siku mbili nyuma kama si moja imetoka ratiba ya michezo yetu ambayo tutacheza mwezi wa 12. Ni siku mbili, yaani kila baada ya siku chache mechi, kila baada ya siku chache mechi. Hii kwa namna ambavyo unaiona haiwezi kuathiri performance ya timu?
Ya, uzuri ni kwamba tuna walimu wataalam sana ambao wanajua kucheza na ratiba na namna gani wafanye kitu gani. Na ndio maana unaona timu yetu rotation na kuaga kubwa kwa ajili ya mwalimu kumtumia kila mchezaji kulingana na mazingira husika. Tuna mchezo tarehe 8. Then tuna mchezo tarehe 15. Hii ni michezo miwili ambayo imefuatana ya kombe la shirikisho na kuna kusafiri, yes. Alafu na ndio maana tunaondoka mapema. Hiyo ni hoja nyingine ya msingi. Tunaondoka tarehe 4 alfajiri. Tunafika usiku Algeria. Maana yake tuna tarehe 5, tuna tarehe 6, tuna tarehe 7 na tuna tarehe 8 ya mchezo. Kwa hiyo tuna takriban siku 3 hapo za kufanya recovery, kuzuia mazingira na kila kitu. Tukimaliza hapo tunarudi nyumbani, tuna mchezo dhidi wa Tunisia Sfaxien ambayo itakuwa ni tarehe 15. Tunarudi hapa saa 9 alfajiri siku ya tarehe 10. Tukirudi tarehe 10 manake tuna tarehe 11, 12, 13, 14 mchezo. Tuna takriban siku 3 hapo za kufanya maandalizi. Kwa hiyo kwenye hizi mechi mbili ratiba haijakaa vibaya sana. Baada ya tarehe 15 tuna mchezo mwingine tarehe 18. Siku 3 ama siku 2, maana ni 15, 16, 17, 18 mchezo. Baada ya 18 tuna mchezo mwingine tarehe 21. Baada ya 21 na mchezo mwingine, yes, tuna mchezo mwingine tarehe 28. Ukiangalia ratiba of course imekaa vibaya, lakini hatuna budi zaidi ya kupambana. Kikosi cha kupambana tunacho na hatuna budi kupambana kwa sababu hiyo ni ratiba ya kila mtu. Yaani sio ratiba ya Simba peke yake, ni ratiba ya kila mtu anakutana na mazingira kama haya. Kwa hiyo hatuna budi na sisi kupambana katika mazingira kama hayo na kupata ushindi. Na hapo ndipo inakuja dhana nzima ya timu kubwa na dhana nzima ya kikosi kipana.
Shukran sana semaji.
Asante sana.